Hauna nguvu hapa, kwa sababu kanisani wanamtaja Jehova, wanamtaja Mungu wa kweli. Wanasema vibaka walikuwa wanatembea tembea hapa, lakini kanisani kwa vile muda wote wako macho, vibaka hawajitokezi kwa uhuru, kwa sababu wanajua tukipiga kelele moja watu wa kanisani watakuwa wamesikia. Tumekuwa faida kwao kwa mambo mengi. Tuna kisima cha maji, wao wakikatakata maumeme maji hayajatoka, majirani anakuja kuchota for free. Tuna umeme, simu zao umeme haueleweki, wanakuja kuchaji for free. Majirani anafika mara anasema tu, hata tukipewa hela tukiongea uongo bado hasara itabaki ni kwetu. Haleluya. Alafu unajiita jamhuri, unajiita serikali,
Ya mchongo baba, ya
unapambana na mtu anayeomba Mungu.
hata kupambana na
Unaacha kupambana na vibaka. Tunawatoa vibaka porini, vilabuni, kwenye magenge ya bangi, tunawagharamia kwa gharama nyingi, tunawapa maarifa ya maisha na kuishi kwa uaminifu. Wanaanza kuishi kwa uaminifu, uporaji kwenye jamii unapungua, unaanza kumhangaisha mtu wa aina hiyo.
serikali kipofu
Alafu unajiita umesoma, una elimu, elimu ya kishetani ya baba zako mashetani.
kabisa kabisa.
Hiyo sio maana ya lile neno lililoandikwa. Mshike sana elimu, simwache aende zake. Elimu sio hiyo. Maana ya kusema mtu amesoma au ameelimika au elimu ni uwezo wa kufanikisha jambo bila kuharibu jambo lingine la mtu mwingine asiye na hatia. Hiyo ndiyo maana ya elimu.
Kwa kweli, kwa kweli
Wala elimu sio kukandamiza
hatuna kada.
anayejaribu kufanya vizuri kwa wivu tu wa kwamba atapata sifa kubwa kuliko mimi niliyesoma. Kwani tulikulazimisha usome?
Ah, mimi mwenyewe.
Si uliona ndo maisha? Kinachokushangaza, umesoma usomavyo, vimishahara milioni 1, 500,000, 800,000. Sisi hatujasoma, naingilia kushoto, kulia, kushoto, nalima hapa, nafuga hapa, nafanya kazi hii, na lamba milioni 3, 5. Unabaki umekodoa mimacho hivi, unaanza kuziangalia zingekuwa za kwako, na ndipo unaanza kubuni na kusimamia sheria na miutaratibu vya babako shetani aliyelaniwa. Katika jina la Yesu aliye hai, hiyo kazi yako na maisha yako hayatakuwa maisha ya kuyafurahia milele na milele. Na Jehova mwenye kulipa kisasi atafanya jambo kwa watoto wako, atafanya jambo kwa wazazi wako, atafanya jambo kwa mkeo au mumeo, nawe utajua kwamba Jehova aliona mateso ya watu wake na alishuka alipe kisasi katika jina la Yesu.
Wanatuonea gere baba, kwa sababu na mashine za kufulia baba.
Ona kina Ngoni alikuwa mvuta bangi hawa,
Wanatuonea gere.
walikuwa wamepanda mabangi majumbani mwao hawa, lakini sasa hivi wanaishi vizuri na wake zao, wamenunua mpaka mashine za kufulia nguo, wanafua nguo kwa mashine kwa sababu ya kuwasimamia na kuambia lazima waishi kwa